Tuzungumzie maudhui ya elimu. Elimu ni nini? Elimu, unasema elimu ni nini? Maana ya elimu?
Wa mafunzo yanayopatikana shuleni jioni maishani.
Mfumo wa elimu wa masomo ni masomo ambayo yanapatikana shuleni. Aha, mwingine. Elimu jua, nataka kukusisitiza kuwa upati shuleni tu, unaweza kupata hata wapi? Nyumbani, hata mahali popote, si unaelimika? Siku hizi mnafuata sana elimu ambayo mnapata kwenye mtandao kuliko ile ambayo mnakuzwa nayo shuleni au ile ambayo mlikuzwa nyumbani. Kwa sababu angalia, ungefuata yale maelekezo ya nyumbani, hata hatungekuwa hapa na makosa hapa shuleni, hakuna yule angekuwa na makosa, hakuna. Lakini kwa nini?
Mfumo wa mafunzo yanapatikana shuleni.
Mafunzo yanapatikana shuleni. Kwa hivyo elimu katika Bembea ya Maisha kwanza yanapatikana wakati ambapo unataja mambo yote ya elimu yale yako pale. Tunapata kuwa wahusika wameelimika. Kwanza tunaona Neema amesoma na ana digrii 2. Ukurasa 35. Amesoma na ana digrii 2. Tuanze hapo Azna, Azna wa mwisho, lakini mama.
Lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo, anaona muhali wewe kulaza ubavu wako humo. Wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo si haba, digrii mbili ni mchezo. Basi kama huo ndio umalaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu, lakini ushemeji una thamani ukiwa na udugu.
Kwa hivyo hapa Azna anashangaa vile yeye Buju hataki Sara alale kwake, ilhali yeye Sara amempa nini? Binti ambaye ana digrii ngapi? 2. Kwa hivyo Neema amesoma hadi chuo kikuu na ana digrii 2. Azna pia ana elimu ya chuo kikuu ingawaje hajapata kazi. Pia Salome amekamilisha digrii ya kwanza na tunaona anasomea ya pili wapi? Ng'ambo. Na Buju pia amesoma kwa sababu hata anaenda kumuona yule ambaye alikuwa anasoma naye, si ndio? Yona amesoma hadi chuoni na karudi kuwa mwalimu kijijini mwao. Pia tunaambiwa kuwa watoto wa Beni wamesoma kiasi, ndio maana amepata kazi ya kiufundi katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Pia tunaona elimu inaendeleza maendeleo, inaleta maendeleo. Ukurasa 71 tunaona kuwa elimu imempa Neema ajira na anaweza kuikimu ile familia yao. Tusome ukurasa huo 71. Tuanze pale juu.
Na mumeo?
Hana neno, amekusalimu.
Nimezipokea salamu zake. Anaendeleaje?
Kama kawaida ni yeye na hekaheka zake zinasaidia kuikimu familia, hata zimetusaidia kulipia matibabu ya mama.
Vizuri. Mumeo ana bidii sana, anajua kutafuta maisha. Asante mwanangu kwa kumleta mama yako nyumbani, amenieleza yote.
Karibu baba. Niliona nitafute nafasi nimlete nyumbani. Unajua tena hali yake haitaki vuta nkuvute za usafiri wa umma.
Umefanya vizuri mwanangu. Mbona hivi?
Vipi tena baba?
Hali yako. Anamtazama bintiye. Ninaona umekuwa mwembamba, si kama zamani. Je, unaumwa?
Kwa hivyo tunaona tulikuwa tunasema elimu hapo imeleta maendeleo kwa sababu imempa Neema ajira na anaweza kukimu familia. Na pia tunaona kuwa elimu inampa Yona nafasi ya ajira, anaweza kuajiriwa kazi ya ualimu. Lakini tunaona kuwa anafutwa kazi baadaye kwa sababu ya ulevi. Pia tunaona wale watoto wa Beni wana kazi.
Kwa sababu ni fundi wa mitambo. Kurasa 63 ni fundi wa mitambo, kwa sababu amesoma tu kiasi, lakini fundi wa mitambo kwa sababu inaleta maendeleo.
Ndiyo maana basi ameganda huko muda wote huu.
Amechoshwa, si neno, yuko kwa watoto wake nami niko kwangu. Asipokuwa huko unataka awe wapi? Kwa maringo, hiyo ndiyo raha ya kusomesha.
Anacheka. Sasa Beni umepata dawa mjarabu.
IC amekuwa akinikera sana na mambo yangu. Pilipili iko sahanini mwangu, lakini ninashangaa ya mwasha tu sana.
Shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe tu ndiye una watoto waliosoma na wana ajira.
Anaingilia. Wako umewasomesha mpaka wapi?
Si neno hawawezi kufanana, lakini pia wamesoma kiasi chao na wana kazi.
Kazi gani?
Mwanangu mkubwa si ni injinia?
Injinia wa nini? Je, hafanyi kazi kule viwandani wanakochinjia kuku?
Kwani uinjinia ni nini? Si kuendesha mitambo. Mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani. Bila yeye halifanyiki jambo. Ni injinia wa kutegemewa. Luka na Yona wanacheka.
Basi ni uinjinia huo?
Usimdanganye mwenzio, huyo ni fundi wa mitambo tu, si injinia.
Amekasirika. Injinia si fundi wa mitambo? Mna nini nyinyi?
Ona sasa, wewe hili lako linakuuma, lakini la mwenzako walichangamkia. Kigumba kwa nguruwe, kwa binadamu kichungu. Basi yaishe.
Pia ukurasa 68 hadi 69 tunaona vile elimu inaleta mabadiliko, kwa sababu Sara anawaambia kina Neema watumie elimu yao kubadilisha mtazamo wa baba yao. Anza hapo kwanza ndipo ioteshe.
Kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Mche huo wa asili ya mbegu iliyooza, hatimaye hutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Ukitazama vizuri, mbegu ile haifi, bali huchukua mkondo mwingine wa maisha. Huchukua umbo jipya lipendezalo, hasa ikiwa itakuwa imeangukia ardhi nzuri. Hapa kijijini japo yapo mawili matatu ya kusinya, ardhi yake si mbaya, imewaotesha nyinyi. Sasa rudini msaidie kuzalisha mbegu nyingi nzuri. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahiliyo kupandwa, japo wapaliliaji ni haba. Shikeni usukani muwe marubani wa kweli ili ndege ipae angani.
Maneno mazito hayo mama, unanipa mwelekeo mpya. Sikujua una mengi mazuri kiasi hiki.
Nyinyi mnafikiri sisi ambao hatuna vyeti hatuna akili? Kisomo cha haja ndicho tu hatujajaliwa.
Yako hata si habari ya kutosoma, ni hekima hiyo.
Ila hekima si hekima itokapo kwa mwanamke.
Tamaduni zenu hizo.
Wewe una bahati, una huo utamaduni na huo usasa, si kama mimi. Fanya maarifa ulete huku.
Nitawezaje?
Elimu unayo.
Wasio na elimu hawawaheshimu wenye elimu, hasa vijijini.
Usije na elimu tu, ipambe kwa hekima.
Kweli itachukua muda sana kabla ya kufikia huko.
Kweli. Heri kuanza. Anacheka.
Mbona unacheka basi?
Kwa sababu wewe unafikiri utalianzisha jambo kubwa na jipya kama hilo na lenyewe litegemee mara moja. Mabadiliko yana kazi, huchukua muda na hutaka kujitolea.
Muda nitautoa wapi nilivyobanwa hivi? Hata mwanangu ninamwona mara nyingi akiwa amelala tu.
Anza polepole, anza na baba yenu, badala ya kumkabili, mshawishi, atakuelewa. Akikuelewa atauendeleza ujumbe huo.
Sasa ninaelewa mama.
Vizuri kama umeelewa.
Saa ngapi vile?
Akitazama saa yake, inakaribia saa 2:30.
Ndiyo maana ninajisikia kuchoka. Mara nyingi muda wetu kijijini hapa ni saa 2 jioni. Huwa tumeshafunga milango na kulala.
Mama, unahitaji kupumzika. Safari ndefu huchosha hata kama usafiri ni wa starehe.
Kweli mwanangu.
Hata mimi nimechoka.
Kesho pia ni siku.
Mama, itabidi kesho nizungumze na mtu yule aliyekuja kuwaomba kazi.
Nitafurahi sana, akipatikana atatusaidia.
Wanainuka na kuondoka taratibu. Taa zinazimwa.
Kwa hivyo pale tunaona kuwa elimu inachukuliwa kama chombo cha mabadiliko, na ndio maana Sara anamwambia Neema kuwa abadilishe ule mtazamo wa babake. Pia tunaambiwa.